Ugonjwa mama una siku ngapi ambazo wewe unazo?
Be,
Ugonjwa una miaka mingapi unao?
hata sijui babangu. Mimi nilijigundua mwaka jana. Ne, sikujigundua, sikujua.
Mm.
Mimi nilikuwa naona nadhoofika tu.
Mm.
Sasa siku moja nikakuta
Mm.
haya na meza nikaona dawa. Kamuuliza, hizi dawa na meza za nini? Hakunijibu. Lakini mimi nikaona na nguvu tu na nyong'onyea, sijui nini.
Mm.
Basi ndo
Mm.
baadaye nikamuuliza, akaniambia oh, nilikuwa naogopa kukwambia. Lakini alianza muda mrefu, sijui wala hata sielewi.
Mm.
Ila mimi nina miezi mingapi? Mwezi wa 11 mwaka jana ndo nimepima.
Mm. Hapo mpaka leo bado uko naye
Nani?
huyo ambaye mm.
Huyo mume wangu? Hey, sasa utaondoka unaenda wapi? Tupo wote lakini ndio kila mtu na mambo na maisha yake. Si ndio aliyekupigiaga simu siku ile akasema anakuja kuchukua dawa.
Aha.
Kwanza niliona tu anakunywa, baadaye nikaona anakunywa dawa za huku. Sasa sikujua za nini. Mpaka siku nilipokuona we kwenye TV una kwa hiyo zile dawa ni za ugonjwa.
Mm.
Ndio nikajua.
Aha.
Ulimpa zile za kwanza za kwenye dumu, kana kunywa, anasema au tumbo linaniuma, anaalisha. Lakini asiniambie mimi kitu chochote.
Na umezaa naye watoto wangapi?
Watano. Walikuwa sita, mmoja alifariki.
Hawana kuokopa mkali sana.
Me?
Hawana kuokopa mkali sana.
Mkali?
Labda nakuokopa mkali sana.
Mimi sio mkali, unajua
Mm. Sasa mtu jamani, mama mtu umezaa naye watoto watano bado anakuficha.
mwanadamu. Sikiliza nikwambie, mwanadamu
Mm.
ukiwa ni mhalifu unaonywa, usikii.
Mm.
Likija kutokea yule anayekuonya utafanyaje?
Mm. Mm.
Mimi sio sasa hata nikiwa mkali nitamfanyaje? Mbona nilimuuliza nikanyamaza, nikamwachia Mungu.
Mhm.
Hata ukigombana naye limekuwa. Ndio nikaanza kutumia dawa hiyo mwezi wa 11.
Mm.
Nimetumia dawa mpaka hivi natumia.
Mm.
Toka mwezi gani wamenipa za miezi 3.
Mm.
Lakini maisha yangu sijawahi kumeza madawa ya hospitali.
Mm. Halo. Naam. Basi nitumie message kwenye namba ya Voda hiyo. Wewe umetuma wapi? Eh. Eh, forward hiyo message. Halo. Haya. Haya. Mhm.
Samahani, naomba niulize. Kile kichupa kidogo ambacho umesema tupime dawa kwenye kimfuniko.
Mhm. Mm.
Kila kikombe unaweka kimfuniko chake.
Mm.
Au pikii jikoni?
Mm. Uji ukishawiva umeweka kwenye kikombe, unakoroga unakunywa.
Ndio ninavyofanya sasa, nikawa nasema labda nakosea.
Hapana.
Lakini kwa wiki moja hapa tulipofika unaendelea vizuri sana. Nafikiri wiki ya pili tunaweza tukamaliza.